Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Jumuiya ya Umoja wa Ulaya tarehe 9 Mei 2020 imeadhimisha kumbukumbu ya miaka 70 tangu tamko la Robert Schuman, waziri mkuu wa Ufaransa, lilipotolewa kunako tarehe 9 Mei 1950. Tamko hili ni chimbuko la Umoja wa Ulaya baada ya vita kuu ya pili ya dunia. Tamko lilipania kuhakikisha kwamba bara la Ulaya linasitisha chuki, uhasama na kinzani, na hivyo kuanza kujikita katika mchakato wa ujenzi wa misingi ya haki, amani, umoja, ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu barani Ulaya. Amani duniani itaweza kulindwa na kudumishwa kwa kujikita katika umoja na mshikamano, kwa kukusanya nguvu na rasilimali kwa ajili ya kupambana na mambo yale ambayo yanatishia utulivu na usalama wa jumuiya ya kimataifa. Baba Mtakatifu Francisko mara baada ya sala Malkia wa Mbingu Jumapili iliyopita amerejea kuhusu kumbukumbu ya miaka 70 tangu tamko la Robert Schuman lilipotolewa. Changamoto kwa viongozi wa jumuiya ya Ulaya ni kuhakikisha kwamba wanashikamana na kuendelea kushirikiana kwa dhati katika mapambano dhidi ya janga la ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona, kwa sababu madhara yake ni makubwa katika medani mbalimbali ya maisha ya watu. Kwa upande wake, Kardinali Jean Claude Hollerich, rais wa tume ya shirikisho la mabaraza maaskofu jumuiya ya Ulaya COMES, katika mahojiano maalum na Vatican News anasema makubaliano ya Schengen yaliyotiwa mkwaju kunako mwaka 1985 ulikuwa ni mwanzo wa kufungua mipaka miongoni mwa nchi wanachama wa jumuiya ya Umoja wa Ulaya ili kuimarisha umoja, mshikamano, amani na maendeleo fungamani ya binadamu. Leo hii Umoja wa Ulaya unakabiliwa na changamoto ya mapambano dhidi ya virusi vya korona ambavyo vimesababisha maafa makubwa kwa watu na mali zao. Anasema huu ni wakati wa ujenzi wa umoja na mshikamano wa udugu wa kibinadamu kwa kuendelea kukazia mchakato wa upatanisho, haki na amani kwa kuzingatia tunu msingi za maisha ya Kikristo. Baba Mtakatifu Francisko daima amekazia mshikamano unaovuka mipaka ya jumuiya ya Umoja wa Ulaya. Hii ni kutokana na ukweli kwamba kuna watu wanaopoteza maisha nje ya mipaka ya jumuiya ya Ulaya kwa njia ya vita, umaskini, njaa, maradhi pamoja na majanga asilia. Katika muktadha huu, jumuiya ya Umoja wa Ulaya haiwezi kamwe kuwageuzia kisogo wale wanaohitaji msaada wa hali na mali, kwani hii ni sehemu ya utimilifu wa utu na udugu wa kibinadamu, kwa sababu watu wanategemeana na kukamilishana na wala hakuna mtu anayeweza kuishi peke peke kama kisiwa. Kardinali Jean Claude, rais wa tume ya shirikisho la mabaraza maaskofu jumuiya ya Ulaya, na kaza kusema changamoto mamboleo zinahitaji watu wa Mungu kujizatiti katika ujenzi wa umoja na mshikamano kwa kusimama kidete kulinda, kutetea na kudumisha utu, heshima na haki msingi za binadamu. Mshikamano, umoja na udugu ni msingi wa amani ya kudumu. Huu ni wakati wa kushuhudia kwamba jumuiya ya binadamu inaweza kushikamana kupambana na majanga mbalimbali katika maisha kama ilivyo kwa wakati huu wa janga la homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Ni muda wa kupambana na virusi vya uchoyo, ubinafsi na utaifa usiokuwa na mashiko wala mvuto.